Na unasoma Kizungu au unasoma tu ni dini?
Nasoma Kizungu na dini.
Kuna urahisi katika dini na Kizungu kuvipeleka vyote kwa pamoja? Unaona kama hakuna uzito wote ambao unajitokeza kwako?
Kwangu hakuna uzito kwa sababu kila kitu ni kujipangilia na muda.
Kandi twigenje neza mu gukora musabaka, twabitoye, twashima.
Mabaya bakanga.
Twabaye mu kibanza ca kabiri.
Alhamdulillah. Ulisoma kwa walimu wengi au mwalimu mmoja tu?
Tulihamahama sababu wakati mwingine unakutana masomo walimu yanakufa, unafika unahama sehemu nyingine hivyo.
Na wewe umeshiriki?
Ndio, nimeshiriki kwenye juzu 5.
Na nafasi ya gani ambayo umeipata?
Wa kwanza, alhamdulillah.
Na ulijisikiaje wakati umesikia kwamba wewe ndio umepata nafasi ya kwanza?
Nimejisikia furaha sana.
القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mwebwe mwitwa bande?
Dusabe Saifullah.
Mwaje gukora umusabaka aha kuri markazi, vyagenze gute?
Twaje nyene, twashitse tuva mu Kayanza, urugendo rwagenze neza, twashitse amahoro, turashima Allah. Kandi twigenje neza mu gukora musabaka, twabitoye, twashima.
Mwabaye abakanga?
Twabaye mu kibanza ca kabiri.
Alhamdulillah. Hama imyiteguro yagenze gute? Ejo ko mutashise kandi bari babarindiriye muca muzono musi kwa gatandatu, mbega ntimwari mutinye yuko mucererwa?
Oya, twabimenye ku mugoroba nyene, cyane yuko nozinduka alfajiri bigiye gusenga ntayisenze. Kandi nashitse amahoro, nashimye, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Hama igihe wari wicaye harya ku ntebe y'ibibazo, ntabwo wagumye wumva mu mutima ujugumira?
Oya, nta bwoba. Bana nizeye, numva mega ndiko ndabizi, nta bwoba nikugira.
Mwasomye majuzu angahe?
Mu mazu 10.
10. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala bandanya abahezagira, abongereza insha Allah. Urakoze cyane. Uyu yari Dusabe Saifullah ava mu ntara ya Kayanza. Mwavyumvise rero yuko yababwiye yuko yashoboye kuja mu gitigiri cy'abantu basoma amajuzu 10 kandi yashoboye kuba ku mwanya ugira kabiri insha Allah. Reka turabe uyundi dushobora kuvuga. Naam, huyu ambaye tuko naye hapa, acha tumuombe ajitambulishe insha Allah.
Naam, kwa jina naitwa Hamisa Alfani.
Hamisa Alfani, umekuja na wewe markazi, ulikuwa umeletwa na nini?
Nilikuwa miongoni mwa washiriki walioshiriki siku ya leo kwenye musabaka.
Na umeshiriki kwenye kiwango cha juzu ngapi?
Juzu 20.
Na umepata nafasi ya ngapi au imeendekaje?
Nimechukua nafasi ya kwanza.
Na unajisikiaje kuchukua nafasi ya kwanza?
Kwa kweli nasikia raha sana, alhamdulillah, namshukuru Allah.
Uliamka usiku kusali suna ili Mungu akurahisishie au ulikuja zako tu hivyo hivyo?
Ndio, niliamka kuomba dua.
Na wakati wamekuita jina lako ukaenda kukaa pale kwenye kiti cha maswali, haukusikia uoga, haukusikia roho inatetemeka?
Kusema kweli yoga nilikuwa nao. Lakini alhamdulillah Mungu amenirahisishia, imeendeka vizuri.
Na uliweza kuchukua muda wa kiasi gani ili kuhifadhi hizo juzu 20?
Ni muda mrefu kwa kweli, hata sijui.
Ulisoma kwa walimu wengi au mwalimu mmoja tu?
Tulihamahama sababu wakati mwingine unakutana masomo walimu yanakufa, unafika unahama sehemu nyingine hivyo.
Na unaiambia nini ya Nusra TV?
Kwa kweli nazitoa shukrani za dhati. Allah kuzidishieni juhudi na moyo wa ukarimu. Allah kuzidishieni riziki, kwa kweli tunashukuru. Naam.
Na nyinyi Allah endeleeni kufanyia mema na mazuri na akuongezeeni kwenye hizo juzu 20 muweze kuongeza zingine 10 ili muwe na musafu wote kamili insha Allah.
Allahumma amina inshallah. Shukran.
Afwan, afwan. Huyu mnayemsikia ni Hamisa Khalfani ambaye ameshiriki kwenye juzu 20 na akatoka kwenye nafasi ya kwanza, walillahi alhamd kabisa, na kujipatia zawadi ambayo ni zawadi iliyokuwa nono, na mnasikia kwamba amesoma soma sehemu nyingi na kuweza kupata kuhamahama madrasa, lakini alifanya nguvu mpaka akafikia kwenye kiwango cha juzu 20. Tunaye mwingine hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ni
Rahma Muhammad.
Rahma Muhammedi, umefika markazi, kuna nini leo? Kulikuwa nini au umeletwa nani?
Palikuwa msabaka wa An-Nusra TV.
Na wewe umeshiriki?
Ndio nimeshiriki kwenye juzu 5.
Na nafasi ya gani ambayo umeipata?
Wa kwanza, alhamdulillah.
Na ulijisikiaje wakati umesikia kwamba wewe ndio umepata nafasi ya kwanza?
Nimejisikia furaha sana.
Haukulia?
Sikulia.
Ulifurahi tu?
Nimefurahi sana.
Na katika maandalizi au katika kusoma, muda wa kiasi gani umefanya ili kusoma hizo juzu 5?
Kama kuzisoma hizo juzu
Kuzihifadhi, yani umechukua mwaka, miezi 6 au?
Kama miezi 5 hivyo.
Na kwa walimu mbalimbali au kwa mwalimu mmoja?
Kwa mwalimu mmoja.
Na unasoma Kizungu au unasoma tu ni dini?
Nasoma Kizungu na dini.
Kuna urahisi katika dini na Kizungu kuvipeleka vyote kwa pamoja? Unaona kama hakuna uzito wote ambao unajitokeza kwako?
Kwangu hakuna uzito kwa sababu kila kitu ni kujipangilia na muda. Ndio.
Basi sisi tunashukuru na tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongezee hizo juzu 5 zizidi, uvuke mpaka kwenye zingine mpaka umalize na musafu wote inshallah.
Amin.
Mungu akubariki.
Amin.
Huyu mnamsikia ni alikuwa ni Rahma Muhammad ambaye na yeye ameshiriki kwenye juzu 5 na kama mlivyosikia alhamdulillah amechukua nafasi ya kwanza. Kitu kimoja ambacho naweza nikakizungumza, kwenye juzu 20 wa kwanza alikuwa mwanamke na kwenye juzu 5 wa kwanza alikuwa mwanamke. Ili linaonesha kwamba kina mama au kina dada au mabinti wana fursa au wana juhudi na moyo wa kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana wameanza kujitahidi katika kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunawapongeza na tunaombea dua waendelee kabisa kujituma, waendelee kabisa kusoma, wasichoki wala wasivunjiki moyo. Wamefanya vizuri kina dada, kina mama, ili ni jambo ambalo linaridhisha, na alhamdulillah An-Nusra TV inawahakikishia kwamba iko pamoja nao, iko sambamba nao kina dada, kwa sababu wallahi kina dada wamefanya vizuri, wamechukua nafasi za kwanza. Kwa hiyo An-Nusra TV iko nao, inawaunga mkono, inawasapoti, lakini pia vile vile inawapa na moyo wa kuendelea na juhudi insha Allah. Kwa hivyo acha tutosheke na haya, tutaendelea kutazama kama tutawapatapata baadhi ya watu wawili watatu ili tuendelee kuzungumza nao, lakini kwa niaba ya mimi Musa Pedaya na mwenzangu Abu Mansur Isa tunasema asanteni sana sana kwa ujio wenu, kwa kushirikiana nasi na kwa kuwa pamoja nasi katika harakati hii tukufu ya leo, na Mwenyezi Mungu akujazeni kheri na akubarikini insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msisahau ku subscribe.
القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.